Simu yako imenishtua kweli.
Shoga yangu, toka asubuhi ndo unakuja saa hii?
Eh, wewe acha tu mwezio, nilibanwa na kazi kweli. Yaani sasa hivi ndo nimepata muda nimeamua nije.
Hata sijui nikwambieje shoga yangu. Nilikutana na yule mwanaume wangu.
Shemeji, shemeji gani huyo tena?
Yule mwanaume wangu, yule mpenzi wangu, yule nilokuhadisiaga, yule KB.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Kwa hiyo ikawaje?
Nimekutana naye hapo barabara ya pili na rafiki yake, si rafiki yake. Nimekutana tembea tembea. Kumuona mwanaume wangu, shoga yangu, moyo ulifanya cha ajabu sasa. Ile namsogelea namkumbatia ile wao. Basi nisikumize huko anijui.
We.
Tena anijui hasa. Yaani shoga yangu sijui hata nisemeje. Mwanaume wangu yule nampenda mimi, sijui hata nisemeje shoga yangu.
Kwa hiyo alofuatana naye unamfahamu?
Labda nikimuona, labda ndo nikimuona tu nitamjua, lakini simfahamu kiukweli.
Hapo nikushauri kitu shoga yangu. Yaani hapo kama utaonana naye tena huyo mtu wako, inabidi yani udili na huyo mkaka huyo alofuatana naye. Maana nahisi ukimkuta huyo tena utampata mpenzi wako anapokaa.
Shoga yangu, ndio maana nakupenda. Yaani umeongea pointi katika pointi zote. Itabidi nianze kujipitisha pitisha pale kwenye kale kamtaa, nikionana naye inshallah, nikionana na huyo bwana mkubwa tena, haya nashukuru Mungu, maana sikulala jana mimi nimechanganyikiwa. Mwanaume wangu KB nampenda mwenzio.
Yaani ndio hivyo tu.
Nishapoa, ndo ukubwa huo.
Na mimi naona maana nimekuja ukuta mwenyewe upo mnyonge.
Shoga yangu we, mapenzi. Acha tu, sina hata usemi.
Mtihani kweli. Tunaonaga tu kwenye ma TV tu jamani. Kumbe haya mambo yapo eh? Ah, shoga yangu mimi nikuache maana ni muda tena huu, unajua.
Wewe tena kila ukijaga hapa una kielele. Haya, usiku mwema. Ngoja nijioshe vyombo vyangu mimi, maana toka asubuhi hata sijaosha. Haya, usiku mwema kipenzi. Haya.
Hivi kwani wewe ukoje? Ina maana unione au?
Ina maana uone ninachofanya.
Kwa hiyo laptop ina muhimu kuliko mimi, si ndio?
Sijasema hivyo lakini.
Ila niondoke?
Hapana bibi. Sawa. Umeridhika sasa?
Yes.
Sasa mimi nakupendaga sana. Unajua ni mzuri. Yaani weusi wako, kala yako, lips, oh wow, so beautiful. Mwanamke mrembo sana. Yaani mimi naweza kusema ni mwanamke mrembo duniani kote, hakuna mwanamke mzuri kama wewe.
Wewe tena wewe.
Hamna. Alafu nimekumbuka. Unajua baby, gesi yangu imeisha. Pia kingamuzi. Alafu sabufu. Unajua mimi hata nikitoka studio nikiweka nyimbo zangu pale na kusikiliza sound, nakuta nini na nyenze tu ndo zinalia. Alafu nishakwambia ni toka juzi yani, alafu nasikia ni si umenipotezea si nini.
Wewe tena nimekuambia nitakununulia. Wewe usiwe na shida, nitakufanyia vyote hivyo, wewe wala usijali.
Lakini bibi unachelewa.
Basi sawa, haina shida. Naomba pochi yangu. Sasa sikia, hapa nina hela kiasi, maana nikitoka hapa nataka nipitie sokoni nikanunue mahitaji. Kwa hiyo nikifika tu nyumbani mimi nakutumia.
Lakini sawa. Lakini naomba ufanye hivyo. Tunajua nakutegemea.
Usijali, si unanijua? Usijali, haina shida.
Haya. Wewe. Mpenzi.
Wewe tena.
Nakupenda sana. Unajua siku nyingi.
Sawa.
Kila nikikaa na kuwaza wewe tu, wapi ulipo kaka yangu? Basi naomba nijuze hali yako tu, maana hofu yangu ni wewe tu. Sikuoni, sikuoni, kila nikitazama mbele
Kaka,
Niambie mdogo wangu.
hebu kunywa hiyo juisi uionje alafu niambie ni ladha gani.
Jiamini.
Nakuomba jitokeze.
Yes.
Iko vizuri.
Yaani mdogo wangu umepita mule mule kwa mama. Yaani mkono wa mama hapa nauona katika hii juisi. Nimeona vitu fulani vijiliki. Basi yani na enjoy kweli yani. Ndio vitu vyenyewe vya Tanga hivi tena. Juisi ni nzuri sana, tamu.
Kwa hiyo umeipenda?
Wala usiogope, juisi tamu. Ah, juisi tamu hii. Vipi? Ndio hii hii au ipo nyingine ndani?
Ipo.
Basi hakikisha unaponiandalia chakula hii isikose.
Usijali.
Hakika ni tamu sana.
Umeipenda eh?
Sana, hebu gonga basi.
Vipi, mbona mwenzetu muda wote uko busy na simu? Kulikoni?
Hamna mdogo wangu, hili ni group letu bwana la shule ya msingi. Kwa wanafunzi wote unajua bwana mambo ya msingi, mambo mengi mengi. Kwa hapo tunakumbushiana enzi zile walimu nini. Shule moja hivi iko Tanga ila Muheza Kilulu huko. Basi ndio hivyo 1 2 3 tunakumbushana.
Jitokeze ulipo, naomba nionyeshe wako uwepo, nakuomba.
Sofia. Abe mama.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Halo. Uko wapi muda huu? Sawa, nataka tuonane jioni. Hilo halina shida. Nitakutumia location.
Naomba nionyeshe wako uwepo.
Yaani kuna kote kule. Eh? Kuringaringa kote kule. Kumbe ulikuwa umenimisi na usemi.
Ndio ulichokiacha.
Ah, hamna.
Kwa hiyo mume wangu rafiki yako yuko wapi?
Yupo tu huko mtaani.
Sikia nikwambie. Mimi nimekusamehe mume wangu. Nilikuwa naomba tu rafiki yako hapa arudi. Ila asikae muda mrefu sana, tunajua mazingira yetu. Uje tu mfanyie michakato yake, ikishatimia aende zake.
Wewe mke wangu aje abaki hapa.
Kweli mlete tu.
Wewe umeruhusu na Sabrina.
Kwa hivyo mume wangu mlete tu.
Sasa wewe ni mke wangu mimi najua. Basi sasa mimi nitafanya hivi narudi hapa. Yaani nikitoka hapa tu namfuata nakuja naye.
Poa na kuhusu nini nguo, maana tangu kaja naona nguo ile ile kila siku abadilishe. Basi mchagulie hizi nguo nzuri nzuri kidogo naye avae abadilishe mume wangu.
Kwa hiyo umeruhusu hata nguo zangu pia avae. Mke wangu. Yaani umenifurahisha kweli yani. Kweli yani mimi napenda na mtu nguo zake zile zile. Basi ngoja mimi tena. Yaani nitamchukulia zile nguo zangu zile akizivaa atatoka.
Sawa basi nenda kamfuate ili tuje tule kabisa.
Nakula pia jala hapa. Basi ngoja mimi nikamchukua sasa hivi. Ili aje, kwanza atafurahi. Na hapa nikitoka na nguo huko huko akazivalia huko huko. Baba umeniambia. Nachukua nguo kwenye kabati.
Yule mwanangu uko hapa.
Mama niko hapa. Alafu mama samahani. Naomba tuzungumze mara moja.
Kila nikikaa na kuwaza wewe tu, wapi ulipo kaka yangu?
Mama, tangu nimerudi kutoka chuo kwa Kibwana sijamuona. Na wewe nikikuuliza unipi majibu kamili. Na namba zake hapatikani. Kwani kuna tatizo?
Usijali mwanangu. Tunajua kaka yako amempoteza simu kwenye harakati zake. Na isitoshe ameshakuwa mtu mzima na ndo baba wa familia hapa ndani. Ila kuna mradi wake mpya ndo anaufuatilia. Ndio yuko busy nao sana. Ila usijali, nimekumbuka. Ana namba yake mpya, nitakupatia binti yangu.
Basi nipe nimpigie.
Nitakupatia.
Mama, nipe sasa hivi.
Sophie. Si nimekwambia nitakupa?
Yamekuwa hayo mama. Makubwa.
Nivute mimi unaniangalia nini?
Wewe naye tena.
Ah! Achoka. Ana mbe.
Poa vipi?
Poa tu. Mchoka.
Sasa shoga yangu.
Haya ni.
Shoga yangu. Sasa lile swala naona linaenda kuwa sawa.
Haya swala gani?
Kwani haujui?
Ah. Kafala. Uma umo na wewe eh?
Katoka sasa hivi hapa yule Mbongo Flava.
Haya anasemaje?
Bado anang'ang'ania kuhusu ile swala lake sio la kutoka la muziki.
Kwa hiyo wewe ukamjibuje?
Yaani yeye anataka mimi yaani nimpe pesa ili atoke. Ila nimemwambia kwamba nitampigia simu na nitamuelekeza nini cha kufanya.
Haya vipi? Ile issue niliyokuambia umeweka sawa?
Yale yote yako sawa. Na ndio maana sijamjibu kutokana na mimi siwezi kufanya kitu bila yeye. Ndio maana nikamwambia hivi kwamba nitakupigia simu nitakuelekeza nini cha kufanya.
Sasa kama kila kitu kipo, yani vimetimia vyote, Hapo mbona pambe? Pambe? Tena hata usijali. Nitakwambia utafanya nini. Kila kitu nitakiseti, nitakiweka sawa. Utampa jibu. Bye. Ehe, shoga yangu vipi? Umepika?
Nipike wapi? Sijapika chochote.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanya nini na huyo Bongo Flava wako? Ah, mlikuwa mnaimba tu.
Wewe naye.
Mbona tutakufa njaa mwaka huu? Haya. Kaka samahani.
Bila samahani.
Si unanikumbuka?
Bila shaka nakufahamu bibi.
Najua siku ile ulinichukulia vibaya. Lakini siku ile nilikuwa namaanisha. Yule ni mwanaume wangu. Yaani yule alikuwa mpenzi wangu sana. Na tulipotezana tu kidogo tu. Kiufupi nilipomuona pale, yani ni kama surprise. Sikutarajia kwanza kumkuta pale.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidiaje labda?
Mimi nilikuwa nina shida ya kufahamu anapoishi tu.
Ukweli ni kwamba hata mimi pia simfahamu na wala sijui kwa ni wapi anapokaa.
Humfahamu? Kivipi kakaangu? Na wewe ndio tegemezi langu kubwa sana. Nilitarajia wewe ndio ufunguo wa mimi kukutana na yule mtu. Yaani nilitegemea nikikutana na wewe popote nikung'ang'anie umpeleke mpaka anapoishi. Vipi tena hivi?
Ukweli ni kwamba mimi simfahamu na pia wala sijui ni wapi anapokaa.
Mungu wangu. Kakaangu, naomba unisaidie. Nina umuhimu naye sana. Nahitaji kuonana naye mimi. Please, naomba unisaidie. Yaani fanya chochote tu, yaani fanya chochote tu ili mradi mimi nionane naye tu.
Dada.
Nakuomba kakaangu, nakuomba.
Usichokujua ni kwamba ile siku mimi nilipotea njia na ambapo nilipokuwa naelekea yeye alikuwa ndo anafahamu. Kwa hiyo nilimwomba anisaidie, na wakati tupo njiani ulitokea wewe na kudai kama unamfahamu. Kwa hiyo nilivyoona na kukataa, mimi nikaona kwamba ni kweli, nikaamua kumsaidia yeye, lakini simjui kiukweli na wala sijui ni wapi anapokaa.
Kaka, humjui kivipi? Mimi nataka unisaidie.
Dada, simfahamu.
Mungu wangu. Mbona maisha yangu yanazidi kuangamia jamani? We kaka wewe.